Pale tuko na tomato zinafanya vizuri.
Ehe,
Hapa niko na hoho zinafanya vizuri.
ehe,
Mabiringanya yanafanya vizuri.
ehe, ehe.
Sasa
Eh, kila kitu itabidi ulime.
kila kitu
Asante sana. So pia kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, climate, I think hiyo mnasaidia pia, maji yanatumika kidogo kidogo.
maji yanatumika kidogo, alafu hakuna wastage, inaenda direct kwa huo mmea.
There's no wastage.
Si unaona kama hapa kuko dry, lakini hapa kuko wet kwa sababu maji yameenda direct hapo, yanaenda pale yanahitajika, na mmea unakunywa unashiba.
Yes. Oh, okay. Yes. Okay.
Wamama wanaweza kuwa anaweza, lakini hajapata yule mtu wa kumwambia vinawezekana.
Okay.
Sasa mimi kwa wamama wenzangu nawaambia tujaribu ukulima, na tuko na vyama, tuko na hizi mashirika tofauti tofauti za microfinances. Hata kama zitakufinyilia, wache kufinyilia mara ya kwanza, uchukue kama ka 30,000 ulime, alafu ulipe. Nini ikikuwa unalipa, unalipa, unalipa.
Good people, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, and of course, good Kilifi County, County 003. This is your host, Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, African Voice for Real Farming, rural enterprise, and of course, agriculture and food security. We are bringing this episode from Wesa Village here in Kilifi North Sub-County. A very, very interesting story. And the episode you are going to see immediately after my introduction here talks of a resilient farmer who is literally doing vegetable growing here in this village. There's tomatoes here, there's capsicum, there's brinjals here, there's okra, there's even moringa, there's spinach here. Now, we'll be talking to that farmer on how she has really managed to transform this piece of land here into an agricultural hub and an income earner. It's a very, very interesting story. And also it defines how our women in rural areas are really trying their best to make ends meet through sustainable farming, like just what we are going to see here. So it's a very, very interesting story. And but before I do that, or before you see this story, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly be that first person to subscribe there, and of course, make this channel grow bigger. The more you subscribe, the more we reach the larger audience, and the more these stories of change, these stories of determination, skills through agricultural transformation can really be part of your journey. Remember, here at Untold Farming segment, we tell these stories. Most of these stories actually have not been told to the larger audience, but we are here to share these stories, talk to the farmers, listen to their stories, of course, their benefits and challenges. And with that, we grow together as a family. A bigger shout to all those who continue to watch us all over the world. Big up to our guys in the US, in the UK, in Australia, in Dubai, in India, in Tanzania, Kaka Blazers here, in Uganda, of course, also in Ghana. A bigger thank you to you guys from West Africa. It's very, very interesting that we also interact here and there to make this thing happen. Again, my name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, coming to you from Wesa Village in Kilifi County.
Majina naitwa Sophia Noor, ni mkazi wa Wesa, ni mkulima wa mboga aina tofauti tofauti.
Asante sana. Asante. So sisi tunashukuru sana kwamba umetupa fursa leo tumetembelea shamba lako. Sisi kama Untold Farming Segment, kazi yetu ni kutembelea wakulima kama nyinyi, kuangazia yale ambayo mnafanya. Na naona hapo unafanya kilimo kizuri kabisa. Labda tu kwa kifupi, kwa sababu tutakuwa tunazunguka shamba yako tukionyesha watazamaji wetu yale ambayo umeweza kufanya wewe hapa. Labda kabla tuanze kuzunguka, tuambie tu kidogo historia fupi kukuhusu mambo na kilimo. Ulianzaje anzaje haya mambo ya kilimo, na ulianzia hapa ama ulianzia kwingine, na pia ni aina gani ya kilimo ambacho unafanya hapa?
Mimi nilianzia Nimesahau ni mwaka gani, lakini kulikuwa na shirika laitwa TechnoServe. Ndio walikuja wakatuintroduce kwa ukulima wa tomato. Tukawa tunapanda tomato, variety waliokuwa wamechagua hao ni Kilele F1. Tukaanza hapa na tulivyoanza tulifanikiwa, lakini baadaye
Ukisema mlifanikiwa ina maana kwamba mlianza vizuri sana
tulianza vizuri, tukafundishwa kuweka nasari, tukakuza miche yetu ikawa, tukapanda, lakini ikawa ni group.
Ndio.
Ilivyokuwa ni group sasa, wakulima tukawa tunachota maji kwa borehole, tunapiga na generator, lakini hatuna hizi drip lines, tunamwaga kwa mikono. Wengine wakachoka, wakachoka kufikia wakati wa fruiting. Walivyochoka tukaacha, ikakauka hiyo kilimo.
Kwa hiyo huo mradi ukawa ni kama umesimama wakati huo.
Huo mradi ulikuwa unaendelea, lakini sasa kwa sababu watu wamechoka, hawajaona matunda, wakaacha. Nikabaki peke yangu, nikaingilia kwa ukulima wa kuku, nikafanya kwa muda, alafu ikanibidi hapa nyumbani kila siku natoka na mwenzangu.
Okay.
Sasa nakuja hapa weekend peke yake, na mimi nikawa napenda mambo ya ukulima, nikaona nianzishe tena kivyangu. So tukazungumza na mwenzangu, as in mume wangu, akakubali kununua pump, akakubali kununua drips, akakubali tukapanda hapa, tukalima.
Ndio. Aha.
Sasa tukaanzisha hii kilimo ya tomato. Nimelima tomato tangu mwaka juzi na
Kwa hiyo tunasema ni miaka 2 iliyopita nyuma ndio mlikuwa mkulima.
miaka 2 iliyopita, na nilikuwa nimespecialize na tomato, mwenzangu akawa amespecialize na mchicha na mabenda.
Aha. Ndio.
Alafu sasa jinsi tunavyoendelea, kulipokuja hii wakati wa mvua, huyo mwenzangu pale kwake akapanda mahindi.
Ndio. Okay.
Sasa saa hii ndio ataanza tena, lakini mimi badala ya kupanda mahindi nikapanda tomato. Nikapanda tomato, nikapanda pilipili hoho, nikapanda mabiringanya, nimepanda spinach, nimepanda sukuma in small portions, nione ile ambayo itanifaa, itanipeleka vizuri mpaka niseme labda nikiamua nitaamua kama ni kulima pilipili hoho kote.
Aha. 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 Okay. Kwa hiyo unachosema ni kwamba ni kama unajaribu kufanya piloting uangalie ni mmea gani. Lakini tumeona mimea yote hapa ni kama inafanya vizuri.
Inafanya vizuri kabisa.
Kwa hiyo
Tuko na tomato zinafanya vizuri hapa, niko na hoho zinafanya vizuri, mabiringanya yanafanya vizuri.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa
Kila kitu itabidi ulime.
kila kitu.
Asante sana. Labda watazamaji wetu tutakuwa tunazunguka shamba ya mama akituonyesha tu aina mbalimbali ya kilimo, lakini labda kabla tuanze kuzunguka shamba yako, labda watazamaji wangu wakitaka kujua haya yote unayafanya katika ukubwa gani wa shamba, labda shamba lenu lina ukubwa gani na hizo subdivision umezifanya vipi?
Shamba lile ambalo nalima sasa ni kama 1 acre kutoka pale mpaka pale, lakini hii shamba yote ina ekari 12.
Ndio. Aha. Okay.
Ekari 12 zile imetoka kule. Sasa naweza kulima hata huko kwengine, bora nikiamua kupanuka nitalima hata huko kwengine, lakini hapa ambapo niko sasa niko na robo eka, 1 acre, niko na eka moja.
Yes. Aha. Okay. 1 acre katika hiyo eka moja ndio umegawanya.
Nimegawanya pale nikaweka tomato, hapa nikaweka pilipili hoho, kwengine nimeweka spinach na sukuma.
Tomato. Okay. Aha.
Sasa utakuta saa ingine nimechanganya, hapa ni spinach kidogo, hapa ni sukuma, kwa sababu labda umeotesha na zimetoka kidogo, na hiyo portion iko ni kubwa, inabidi unachanganya.
Okay. Aha. Okay. Asante sana. So mtazamaji, tutakuwa sasa tunazunguka shamba, atatuonyesha tu vile alivyopanga shamba yake na tutakuwa tunapiga story na yeye tu kwa sababu sisi kama Untold Farming Segment of course lazima tuonyeshe watazamaji wetu, muangalie jinsi wakulima wadogo wadogo huku nyanjani wanavyofanya bidii kubwa kuhakikisha kwamba unapata lishe lako pale nyumbani. Remember, smallholder farmers are really they play a big part in matters supply chain.
In these rural areas here, a farmer who would go to as far as Kilifi town, which is more than 20 kilometers, to go and buy tomatoes, can just easily get tomatoes from this village. And that is how important these smallholders farmers are here. So in a moment, join me as we tour this shamba. It's an 1 acre piece of land here that has been utilized for the crop production, but now planted in different sectors. She will be telling us about the importance of how to divide that land. So in a moment, catch me there. Hii area umepanda capsicum. Hii ni pilipili hoho.
Hapa nimepanda capsicum hapa.
Hii ina muda gani sasa hii capsicum?
Hii iko kama na miezi 3. Nimeanza kuvuna juzi tu.
Na naona imekuwa very healthy kabisa.
Imekuwa very healthy hata kulingana na demand ya customers.
Inde,
Ndio unaona haziko nyingi vile, manake tuko na soko hapa Tezo.
Ah, okay.
Hata mimi sitoshi huko kusupply.
So mtazamaji, hapa tumeingia sasa. Hili ni eneo ambalo liko na brinjals kabisa. Hizi tayari ushaanza kuzivuna ama bado?
Nishaanza kuzivuna.
Twende tu mama, twende. Ushaanza kuzivuna? Oh, mtazamaji, nafikiri kameraman wangu itabidi awaonyeshe vile ambavyo mambo iko hapa.
Hizi zilivunwa jana hizi.
Zilishavunwa jana?
Ziko tu. Sasa zile ziko ni zile ndogo ndogo.
Aha. Na hizi ukishazi, hebu tuambie, kwa sababu tunajua pia soko ni muhimu.
Hapo.
Watazamaji wetu wangetaka pia kujua vizuri kwamba hizi brinjals labda mnaziuzaje sokoni? Zinauzwa?
Hizi sokoni tunaziuza kwa shilingi 50 kwa kilo, kilo moja.
Aha. Aha.
Capsicum inategemea.
Aha. Aha.
Kama pale Tezo wanachukua kwa 70 per kg.
Ende tu.
Ukipata wale consumers wanachukua at 100 per kg. Nimejaribu kulima pia hizi vipilipili vidogo hivi.
Oh, hizi chili hizi buzz chili.
Hizi chili.
Umelima pia, tutakuwa tunaonyesha.
Nimelima lakini niliziweka humu ndani ndani kwa sababu ya kulinda wadudu yani.
Aha.
Niliambiwa ukiweka katikati ya mitomato, katikati ya mmea wowote, ile nini harufu yake inasaidia kukuza magonjwa.
Aha. So labda pia tungetaka kujua katika hii sehemu ama unaweza zikishazaa vizuri kabisa unaweza ukatoa kama kilo ngapi za brinjals hapa?
Nikiacha kama siku 3 natoa kama kilo 50 hapa.
Yes. Kama kilo 50.
Kale kagunia ka 50 nakatoa 50.
Yes. Na kilo moja umesema mnauza pesa ngapi? Kwa hiyo ukishavuna vizuri hapo kuna 2500 ambazo zinaingia.
Kuna 2500 zinaingia.
Alafu hiyo ni kila wiki.
Ni kila wiki, kila wiki.
So
Kwa wiki unavuna mara mbili.
yes. So tunaongea kuhusu kama 5,000 kuendelea. Na hiyo kwa mwezi inakuwa ni, mbona hii tena imeanguka hapa ama ni nini mle?
Sasa hii hata sijui, hata nimeuliza, huwa kuna watoto wangu ndio wanabaki hapa mimi over the week.
Ehe.
Nikauliza mbona zimeanguka nyingi sana.
Ehe.
Sasa sijui kama ni wakati walipokuwa wanalima ama ni vipi.
Okay. Aha.
Hata sijui.
So pia tunaona, hebu tuelezee kidogo hii mambo na hii drip eh? Hii ulichimba borehole?
Nilichimba borehole, nikaweka tank, alafu tank nikaita mtu wa maji akaja kuniwekea hizi pump.
Aha. Aha. Aha.
Hii huwa ni kit moja, inakuja na hizi, inakuja na hizi, inakuja na zile.
Aha. Aha. Aha.
Hiyo ni complete set. Sasa ukitaka ya half an acre, ukitaka ya quarter, 1 acre, wanakuja wana install.
Aha. Wanakuja wanakuinstall, wana install. Okay.
Kuna kijana wangu ambaye ni
Hii ina umuhimu gani kwa wakulima kama nyinyi?
hii ina umuhimu, inatusaidia kwa sababu mahali ambapo ningeshikilia hose pipe nikamwaga maji kila mahali, hii nikifungua tu pale kwa valve inamwaga yenyewe maji, mimi ni kuielekeza tu kwenye mmea.
Inawasaidia vipi? Kila Yes. Okay.
Sasa hii inanisaidia leba, Sina kazi ngumu ya kumwaga maji. Maji yanamwagika hapa through hii pipe.
Yes.
Bora tanki ikijaa, nikifungua pale, hata kama naenda na shughuli zangu, hiyo inaendelea. Sola ikifika jioni inakata, hii nayo maji yakiisha yanakata.
Oh, so kuna
Kwa hivyo habari ya kumwaga maji mimi nimwagie, na hii ndio inamwaga.
Huwa unatumia, kwa hiyo unatumia sola hapa kupiga maji.
Mimi natumia sola.
Okay. So pia kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, climate, I think hiyo mnasaidia pia, maji yanatumika kidogo kidogo.
Maji yanatumika kidogo, alafu hakuna wastage, inaenda direct kwa huo mmea.
There's no wastage.
Si unaona kama hapa kuko dry, lakini hapa kuko wet kwa sababu maji yameenda direct hapo, yanaenda pale yanahitajika, na mmea unakunywa unashiba.
Yes. Oh, yes. Okay. Viewers, I think just as you watch this episode and listen to our farmer here, when we talk about climate change mitigation, this drip irrigation system saves water. Remember, because of climate change, sometimes this area can be very dry. But if you have such kind of mitigation, then you are going to save a lot of water. And that is very, very important in matters of when we talk about modern farming, climate smart agriculture. This is exactly what we are talking about here. So tunaendelea mbele mama, tupeleke kule mbele tena tuone. Tunazunguka tu shamba ya huyu mkulima na tunafurahia vile ambavyo amepanga shamba yake kabisa. Hapa tunaingia ni upande gani hapa mama?
Hapa ni upande kwa sukuma hapa.
Hii ni sukuma. Aha. Hii ni kama ishamaliza time yake ama imekaa?
Haijamaliza time yake. Ni kwamba hii huenda mpaka ikafika urefu wa kiasi, ikafika urefu kabisa, hata inaweza nifika kimo changu, lakini sasa wadudu wameingia, na wale niliowaacha hapa walikuwa watoto.
Mtazamaji, nafikiri ukiangalia kweli wadudu, hebu tuelezee hawa wadudu tatizo la kuwakabili ni nini? Mbona wakusumbue?
Ni kwamba nilikuwa nimetoka, alafu nilikuwa na wafanyikazi wawili, mmoja akatoka, sasa yule amebaki.
Aha. Yes.
Kulikuwa na ile kazi ya kufunga zile tomato.
Yes.
Hizi tomato za hybrid haziwezi kujiweka chini zika mpaka uzibebe.
Paka uzibebe.
Sasa akawa yuko kule, yuko busy kule.
Okay.
Sasa hivi mwenyewe nimekuja ndio nitazipiga, na nikipiga dawa hii kitu ina change, naondoa tu yale majani mabaya, alafu inabaki ile inarudi healthy.
Okay. Yes. Okay. Aha. Oh, asante sana. So hapo uliweka sukuma.
Hapa niliweka sukuma.
Hapa sasa hii kuna muda gani hii sukuma hapa?
Sukuma iko na kama miezi 2.
Aha. Okay.
Na ingine nimepanda pale nyuma pale.
Okay, of course tutafika huko. So tuingie ule upande wa tomato. Kule mtazamaji tuna labda uelezee pia watazamaji wetu wajaribu kuelewa, kwa sababu pia kipindi hichi huwa tunataka kielimishe na wengine. Kuna umuhimu gani kugawanya shamba lako vipande vipande? Wewe kama mkulima huwa ina maana gani ama umuhimu wake ni
Ina muhimu kwa sababu najua nikitaka tomato naenda kwa shamba la tomato hapa.
nini?
Nikitaka sukuma naenda kwa shamba la sukuma hapa.
Aha.
Nikitaka hoho naenda kwa hoho mahali fulani.
Aha. Aha.
Sasa ile kuchanganya, labda hapa pangekuwa na sukuma, hii tomato ni pana, ingefunga ile sukuma ikawa nyembamba, lakini hapa ni tomato peke yake, na hiyo tomato iko na freedom, yani inajisaidia yenyewe.
Aha. Yes. Aha. Aha. Twende tu. Aha. Okay. Hizi zina muda gani hapa? Naona zingine zishaanza zinaanza kuzaa.
Hizi zinaanza kuzaa. Hii kitu hii ni ugonjwa, ni nipige dawa.
Kwa hiyo hii ni ugonjwa na imekusumbua kiasi gani? Labda hii ndio kwa mara ya kwanza unaiona ama imekuwa ukikabiliana nayo?
Nimekuwa nikikabiliana nayo, ni ile ukikabiliana nayo inaisha.
Aha.
Sasa haijanisumbua. Shida ni kwamba tu
Hata hapa pia naona, is it the same problem? Lakini naona pia tomato zake pale zime
ziko sawa. Shida ni kwamba si hiyo mfanyikazi mmoja kuondoka.
Aha.
Sasa yule aliyebakia ana balance
Aha. Okay, inakuwa ngumu kidogo.
kuondoa. Sasa unaona hii ilikuwa iko chini inaharibika.
Okay.
Lakini sasa akawa anainua hizi nini kuzifunga. Sasa ile kuzifunga huku vitu vingine vinaharibika.
Okay.
Lakini katikati ya hii leo, kesho kutwa tutashughulikia hiyo hali na itakuwa sawa.
Aha. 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 Kwa hiyo unachosema ni kwamba supervision ni muhimu sana katika kilimo.
Supervision ni muhimu na uwe na watu wa kukufanyia kibarua kila wakati, si wale wa kutegemea nini, maana utamwambia hata kuja, lakini uwe na watu ambao wako pale wanashughulikia huo mmea kila wakati.
Aha. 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 Okay. Oh.
Yaani mmea ni kama mtoto mchanga tu, venye unashughulikia mtoto mchanga ndivyo utashughulikia mmea.
Aha. Aha. Okay.
Sasa hizi ni tomato ambazo nilipanda kitambo, zimeisha.
Na so hii ishaisha period yake.
Hii ishaisha period yake.
So ni nini kitafanyika hapa sasa?
Hapa nataka kung'oa, kule nitapitia mahali nitawaonyesha kuna nasari, nasari ambayo iko tayari.
Yes. Aha, aha. Aha.
Nitoe hizi niweke hizo ambazo ziko tayari.
Aha. Okay. Aha, very good. So sehemu hii ni capsicum.
Na hapa ni capsicum pia.
Ile kule mwisho pia ni brinjals ama ni
Pale mwisho ni brinjals na capsicum ndio ni hapa.
Yes. Aha.
Sasa pale nilipanda mwanzo, hizi ndio zinaanza kuvunwa, zinaanza kuzaa sasa.
Aha. Aha. Oh, hizi eh? Oh, okay.
Sasa hizi zinaanza kuzaa hizi.
Mhm. So labda
By next week nitakuwa ndio naanza kuvuna.
So labda hizi capsicum ushaanza kuuza tayari kwa soko ama ndo soko lake liko vipi?
Soko lake liko vizuri sana.
Mhm.
Ndio hiyo nakwambia wananunua between 70 to 100.
Unapo aha. Aha. Okay.
Ile nimeuza. Sasa hizi ni mpya, sijaanza kuvuna.
Aha. Aha.
Ni kesho nipeleke kanisani, alafu ndio tuanze kuvuna.
Mhm. Aha.
Sasa pale ni capsicum hapa kote mpaka kule.
Mhm. Okay.
Alafu pale nikaweka brinjals.
Mhm. Brinjals kule.
Maana hii mbegu ilikuwa imeisha, nilikuwa nataka kuweka capsicum kote, lakini hii mbegu sasa ya capsicum ikaisha, ikabidi niweke brinjals kwa sababu ukifungua drip itamwaga maji mpaka kule na kule itakuwa hakuna mmea.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Okay. Labda watu wangejiuliza bidii hizi zote unazofanya, labda mambo haya ni vitu labda ushawahi kwenda training kusomea nini, ama ni passion tu kwamba unataka kufanya kilimo basi eh? Ushaenda mafunzo yoyote ya kilimo labda?
Ya kilimo.
Eh.
Tulikuwa tuna try kuwa trained na how TechnoServe, nikachukua ujuzi hapo.
Mhm. Mhm.
Alafu mimi ni agrodealer.
Aha.
Sasa agrodealer after the season ya ukulima, na kwetu ni season moja, umemalizana.
Mhm. Yes. Okay.
Sasa hakuna kitu kitakuletea pesa mfukoni.
Mhm.
So nikafikiria afadhali nichukue ile mbegu nioteshe nipande ili all year round niwe kazini.
Mhm. Yes. And then yes. Eh.
Sasa season ya mvua ikikuja mimi niko kazini, ikiondoka bado niko kazini.
Aha. Mhm. Okay. Eh. Ah, very nice. Mtazamaji, tunaenda the other side ambapo kuna spinach. Mkulima huyu amekuza spinach nzuri sana hapa. Tunaenda huko upande huu atuonyeshe pia bidii yake katika mambo na spinach. Na pia nimeona kuna moringa hapa. Huyu mkulima huyu kwa kweli ni mfano mzuri tu wa wakulima mashinani ambao wanafanya kazi nzuri sana. So katika muda mchache utatupata kule katika eneo la kule amepanda spinach. Pia tujaribu kuonyesha jinsi spinach inavyokaa vizuri hapa eneo la Wesa. Viewers, tumeingia katika ile section ambayo mama amepanda spinach. Hebu tuelezee kuhusu hii spinach. Umepanda hapa kwa muda gani sasa? Hii ni mara ya kwanza ama
Hii ni mara ya kwanza na nimepanda na nimeiona inafanya vizuri.
ndio tu? Mhm.
Hata ukiangalia kaka portion ni kadogo, kwa sababu nilikuwa sijui kama inakuwa ama haikui.
Aha. Mhm.
Fanya vizuri kabisa, ni kwamba tu ni mahali padogo, lakini pia soko lake si baya vile, linafanya vizuri.
Mhm. Mhm. Aha. Kwa sababu umeona inafanya vizuri, je, una plan gani kuiongeza?
Na plan yani kuongeza, nipate kama half an acre sukuma, Half an acre spinach.
Mhm. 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 Mhm.
Kila kitu ambacho nimekijaribu kimefaulu, nikijaribu kwa wingi.
Mhm. Mhm. Okay. Bila shaka kilimo ni uti wa mgongo wa taifa hili letu la Kenya, na naona umekifanya sana.
Kabisa.
Labda utambie kufikia sasa, maanake ni zaidi ya miaka kama 3 4 hivi umekuwa katika farming, eh? Utuambie labda kuna faida zozote ambazo umeziona?
Faida ya kwanza ni kwamba niko na chakula kwa nyumba.
Chakula mwanzo, hiyo ndio faida.
Chakula mwanzo.
Ehe,
Alafu napata pesa za kujisaidia hapa na pale, kwa sababu tuko na watoto tunasomesha, na pia elimu, na pia wamama wenzangu wakifika hapa wanakuwa inspired.
ehe, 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 mhm,
Mpaka mtu ananiambia hata mimi ningekuwa na maji ningelima, ningekuwa na hizi vitu ningelima.
mhm, aha, aha,
Sasa hiyo ndio faida ambayo niko nayo: elimu kwa wenzangu, chakula kwa mimi mwenyewe, pesa mfukoni.
aha, aha. So labda kwa sababu watazamaji wetu wangetaka kujua pia na kwa sababu kipindi chako pia nikitumike kutia moyo wengine. Endapo haya mavuno yamekaa vizuri, umevuna, labda kwa mwezi inaweza kukuletea mapato kiasi gani? Hiyo ukulima wote ukichanganya hapa na pale. Yeah.
Natoa pesa.
Aha.
Ile last season, sasa hii tangu nianze kuvuna tomato sijamaliza mwezi, lakini ile season imepita nilitengeneza na nilikuwa baada ya mwezi nilikuwa niko na 50,000 ya tomato, alafu kukawa kuna tomato zaidi ya kilo 300 hapo ndani.
Mhm. Aha. Mhm. Aha. Mhm.
Kwa sababu ya nini?
Aha.
Soko.
Ya soko. Aha.
Zikawa ziko hapo ndani sijaweza kuziuza.
Okay. Mhm.
Sasa ingekuwa hizo zimeuzwa, labda ingefikia hata karibu na 80,000.
Okay. Ambayo hiyo ni pato zuri kabisa hilo kwa
Pato zuri, alafu ilikuwa kwa tomato peke yake.
peke yake, si kwa brinjal, si kwa capsicum.
Sasa si kwa brinjal, si kwa capsicum na mchicha.
Aha. Mm.
Mchicha mimi hapa daily naweza uza mchicha wa 200, 200 leo, kesho 200.
Ah. Mm. Ah.
Sasa shamba likikataa, sasa ukifikiria 200 per day, per month
Yes. Mhm. Ya, ni pesa nzuri.
ni pesa nzuri.
Okay. Na labda changamoto zake sasa labda ambazo lazima ukumbane nazo labda katika shughuli hii zinakuwa nini?
Changamoto
Zile key kabisa ambazo lazima watazamaji wetu wazijue ndo wakijitayarisha kuingia kwa kilimo kama hiki.
wakijitayarisha,
Ehe.
ni uwe na fedha ya kutosha kabla hujavuna, uwe na pesa ya kutosha, alafu we mwenyewe ujitume, alafu uweke akiba.
Ehe. Mhm. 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 Unaposema kujituma sana. Ehe.
Kujituma ni kwamba huwezi sema hebu endeni shambani mkafanya hivi, utakuja kuwa disappointed.
Ehe. Ehe.
Lakini uwe mwenyewe, si unaona asubuhi nimerauka, nimeweka vibarua, lakini pia mimi mwenyewe part nyingine nimelima mwenyewe.
Ndio. Mhm. Una Okay.
Sasa wanakuona, oh, kumbe huyu anaweza kuvifanya.
Mhm.
Otherwise ukiachia mtu wa kibarua atakwambia nilikuwa siko, sijui nimeenda wapi, sijui.
Mhm. Mhm.
Lakini akikuona we mwenyewe uko pale, anajua nisipokazana sitapata portion kubwa, maana mwenyewe yuko hapa.
Ehe. Okay.
Alafu kitu ingine ni kwamba changamoto tulizonazo ni uwe na timing ya, yani unakuwa na timetable ya kupiga dawa kila wakati, usingojee.
Time. Mhm. Unaona wadudu wamekusumbua sana hapa.
Ndio nasema wadudu hawajanisumbua kwa sababu walikuwa hawanisumbui.
Ah. Aha.
Nilikuwa napiga dawa every week na natumia hizi organic ambazo hazidhuru afya ya mwanadamu.
Mm. Oh, hautumii hizo conventional
Conventional natumia kama bado ni ndogo, zikiwa kubwa naenda kwa organic ambao PHI yake ni one day.
Mhm. Aha. Ah,
Sasa ilikuwa napiga every week, hakuna venye ulikuwa utakuja kukuta kuna nini wadudu.
Mm. Wadudu. Okay.
Lakini shida ni kwamba yule mwingine aliondoka, na hakuondoka kwa sababu tulikosana, aliondoka kwa sababu ni mtu alikuwa na familia yake, akawa bwanake sasa kuna matatizo kule alikokuwa, maana alikuwa yuwakaa huku, bwanake yuko Nairobi, lakini akaondoka kwa sababu watoto kule walikuwa wanapata shida, so na yeye akaondoka.
Mm. Mm. Aha. Aha. Okay. Ah. Ah, okay. Walihitaji okay. Mhm.
Lakini changamoto ni kwamba tu ni uwe uko makini, usihurumie pesa yako, uvibarua uwalipe vizuri, wajione nao wako kazini.
Mhm. Yes. Na tukirudi hapo kwa vibarua, Unajihisi vipi kwamba at least pia unatoa ajira kwa wengine wanapata riziki yao? How do you feel?
Nahisi vizuri sana, hasa nikitia moyo mtu mpaka aje apate ajira. Unajua sisi ni watu wa imani, tunaenda makanisani.
Ndio.
Lile neno unalolinena ukilitenda, wanaona ule ukweli wa Mungu. Sasa ninapokuambia Mungu anaweza, na uje uniambie uko na shida, mimi niwe siwezi kukusaidia, nitakuwa sijakusaidia.
Ndio. Yes. Aha.
Lakini nikwambie Mungu anaweza, ukija shambani na kupa kibarua na kulipa jioni, na kuambia ile imani yangu ndio imenipa haya maono.
Aha. Aha.
Mtu anaona ukweli wa mambo.
Asante sana. Lakini pia mama, nimeona umepanda moringa. Hii ni by design ama pia ni
Hii moringa una faida zake huu.
umesikia kwamba una faida zake pia ungetaka
Watu wa sukari, presha, wakikula hii wanasaidika.
twende tu mama.
Kuna jamii zetu wengine wako na presha, sasa huwa wanakuja kuchukua, wanakausha, wanafanya kama hiyo ni chai yao.
Okay.
Alafu si wengine tulioko hapa tunachemsha at least every week tunapata na sisi mboga za greens yani.
Aha.
Kuna moringa, kuna mchunga inamea, so umeiona pale inamea tu ovyo ovyo, hata hapa ni vile tumeilima, lakini huwa nayo tunachanganya na moringa na mchicha, tunapata mboga nzuri sana.
Aha. Yes. Yeah. So mtazamaji, huu ni moringa hapa tunakula kama mboga. Ni mboga tamu sana hii ya kiasili. Kuna mchunga huwa unamea hapa, unachukua unaenda kupika tu. Kwa hiyo hii yote ni baadhi ya zile product ambazo mama anapanda hapa.
Fanya.
Na ni muhimu sana mtazamaji, ukiangalia katika runinga yako, hivi ndivyo ambavyo amepanga kufanya katika shamba lake. Tunaenda upande gani kule? Zile nursery kwa?
Alafu kuna wiko pale, kuna hii, hizi ni pilipili zile za yellow, si unaona pale kale kanaanza
Yes. Yes.
kame nini
Oh, mtazamaji nafikiri unaweza ona hapo. Hizi ni zile za yellow.
pilipili zile ziko yellow, ukienda kuzipata huwa sijui ni wazungu wanafanyia salad, si unaona sasa hiyo imemachua hiyo.
Aha. Oh.
Zingine nilitunda juzi, ni capsicum aina ingine, kuna ingine za red, kuna ingine za yellow.
Ni capsicum lakini aina fulani. Hii inakuwa. Aha.
Sasa hizi ni za yellow, nilichukua nikaotesha zikatoka kidogo.
Oh. Aha. Aha.
Sasa ndio hizo nikapanda.
Ndio hizi pia hapa.
Nilikuwa naangalia, je, zinakuwa huku kwetu?
So kwa hivyo hizi hazijaharibika. Yaani ni design yake, ni variety yake hii.
Ni design yake, ni variety yake ambayo hiyo utaipata kwa supermarket peke yake.
Okay.
Sasa nikawa na mimi
Na sinaona zinafanya vizuri eh?
zinafanya vizuri kabisa, si unaona hiyo size?
Yeah.
Alafu ukiangalia production yake, hata ukienda pale, hii mti imeinama kabisa kwa sababu zinakuja nyingi, si unaona ni nyingi kushinda zile za kawaida.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Sasa hii imelala kwa sababu ya uzito wa hizo nini.
Oh, okay. Ya uzito wa hizo nini.
Sasa hapo ni capsicum, lakini
So hii ni capsicum lakini ulishajua ni aina gani ama ni ile tu?
sasa nilipokuwa nanunua nilifurahia vile ziko, lakini sikuangalia the name.
Eh? Yes. Kama ni the name of that
Hata alikuwa nampigia picha yule aliniuzia, nikamwambia unakumbuka nilinunua kwako?
Yes. Aha.
Akasema eh. Nikamwambia sasa ndio hizi hapa zimekuwa, na juzi nilikuwa nimempelekea, akasema hebu nipigie picha tena.
Akashangaa. Yes.
Nikamwambia zinapendeza.
Zinapendeza sana.
Sasa juzi nilikuwa napitia supermarket nikaona zina retail at nini 400 per kg.
Aha. Ah, kwa hivyo zina yes.
Sasa zile nikiwa na mahali si nimetoboa.
Yeah, kabisa kabisa.
Sasa kama vile nilivyosema kwamba ninafanya utafiti, vitu vingine nafanya utafiti.
Yes.
Sasa niliweka pale niangalie kama inafanya ama haifanyi huku kwetu, nikaona inafanya.
Yes. Na unaona inafanya vizuri kabisa.
So unaona hapa nilikuwa najaribu kupanda brinjals, lakini niweke maji, lakini nimefail kwa sababu inamea, lakini wewe kutosheka kwa mmea hujui.
Yes. Yes. Ah, hapo umeona. Ah.
Sasa ukiangalia zile umeziona kwa drip ziko tofauti, hizi haziko healthy kwa sababu kumwaga maji sasa inakuwa
Yeah, ziko healthy sana. Hakuna equal distribution of water. Ah, okay.
Sasa hapa Kuna variety ingine ya tomato.
So mtazamaji hapa nafikiri tumefika lile eneo ambao kuna ile nasari. So hii ni nasari ya tomato peke yake.
Hii ni nasari ya tomato peke yake.
So hizi ni hizi tomato hizi
Hii ni tomato inaitwa M82.
M82.
Changamoto kubwa tunapata kwa masoko, hizi tomato hybrid haziwi red.
Oh.
Ukienda sasa utakuta mitomato mikubwa iko red.
Yes.
Sasa nikaambiwa ni either Kaljay M82, so nikasema hata hizo nitazijaribu. Ndio hivi nimeweka nasari, ni transplant niweke, na kisha hizi haziko labor intensive.
So hii, yes. Ndo upeleke kule.
Unapanda, unamwaga maji, haina haja ya kufungwa, inajishikilia, inajishikilia.
Oh, hii yenyewe inasimama yenyewe.
Hii ni local breed sasa, si hybrid.
Oh, ni local.
Hii ni local breed sasa, ndio nataka kuiangalia itafanya vipi.
Oh, okay. Aha. Okay. So mtazamaji, tunaenda hili eneo la mwisho hapa tukimaliza maongezi yetu na mama yetu. Naamini unaendelea kujifunza moja mbili kuhusiana na mbinu za kisasa za kilimo. Na ni muhimu sana. Sasa hizi zimeiva, hizi zinatundwa.
Hizi zinatundwa sasa, hizi ndio zile ambazo zinakuwa harvested daily.
Hii sasa ni breed, hii ni hybrid.
Ni hybrid hii inaitwa Harmony,
Naona ni kubwa kweli kweli.
ni kubwa kabisa, alafu ni vile zimetundwa tayari. Nitakuonyesha nyingine ziko kwa ndoo, zile ambazo zimetolewa asubuhi.
So tunaweza ingia ndani.
Yaani ukigusa unaikuta iko na uzito, iko na uzito. Sasa unaona hata ile miti ya kubeba imeshindwa, kwengine imeanguka pale. Sasa sijui ya uzito wa ile tomato.
Kwa ajili ya vile umesema kwamba hii tomato bei yake kilo sokoni kule unauzaji wananunua kwa bei gani?
Wananunua saa hii tomato sokoni ni 25 per kg, ambayo hiyo ni changamoto kubwa hata
25 maana yake shilingi 25 kwa kilo, ambayo hiyo bei imerudi chini kabisa, inawaumiza.
merudi chini. Sasa mimi kama nikikuuzia wewe, ukienda kuipata kwa kibanda hii tomato utauzwa shilingi 10, lakini yule mwenye kibanda kununua kwangu ananunua, anataka kununua bure kabisa.
Yes.
Sasa hiyo ndio changamoto tuko nayo, mambo na soko.
Kwa hivyo hii mambo na soko ni changamoto kubwa sana.
Yani capsicum, mabiringanya hata sina shida nayo, lakini tomato, alafu vile iko labor intensive, alafu vile yani inakuchokesha production yake.
Yes. Yes.
Wewe ni uhakikishe uko na madawa kila wakati, vibarua kila wakati, alafu ndio unakuja kutoa tomato, mtu anakwambia mimi nanunua sanduku elfu la kilo 70 3,000.
Yes. Okay.
Sasa 70 kgs at 3000. Sasa hiyo nikasema hata afadhali ni 40 per kg, inaridhisha.
Okay. Aha. Okay.
Lakini baada ya hapo nikaenda sokoni Kongowea,
Aha.
enda kupata hiyo sanduku hiyo inauzwa at 5000. Sasa si ni kilo 25 tu.
So mama, tumezunguka na wewe shamba yako yote, umetuonyesha na watazamaji wetu pia wameona kile ambacho unafanya. Labda malengo yako ama ndoto yako kubwa katika siku zijazo ni unataka kuachieve nini kupitia hichi kilimo?
Mimi nataka kuwa mkulima,
Aha.
yani mapato yangu yatoke kwa kilimo, mapato yangu yawe yanatoka kwa kilimo, maanake umri nao unaenda. Sasa kama nimeketi nyumbani, nikija shambani yani ninafurahia, ni kitu ambacho kiko kwa moyo wangu ukulima, na iwe ndio my source of income. Hata nikiwa mzee bado niwe ninafanya kilimo kwa njia moja ya mapato. Na nimechagua ukulima kwa sababu hakuna mtu atakosa kula kwa siku.
Aha.
Wewe kwa vyovyote unategemea mkulima, lazima ule, na kama ni lazima ule, lazima utanifikia.
Lazima ule. Aha. Ya, lazima.
Kuna biashara nyingi ambazo unafanya, lakini finally nikakuta ukulima hauangushi mtu, hata kama una Unapata hasara hapa na pale, lakini jinsi ninavyoendelea kujaribu ninaona ninaongeza ujuzi.
Okay. Mhm.
Maana mwanzo nilikuwa mkulima wa tomato peke yake, nikapata changamoto. Nilivyopata changamoto, nikageuza capsicum. Nimekuta capsicum inanitia moyo sana, kwa sababu haina mambo mengi. Ukipiga dawa hiyo every week, every week, every week, unapata mmea wako uko vizuri na production yake iko vizuri, na pia haina shida na soko.
Okay. Wewe ni mmoja wa wale wakulima katika bara hili la Afrika ambao mnafanya bidii katika uchache wenu kuendeleza kilimo huku mashinani. Labda unadhani ni changamoto zipi ambazo zimekabili wakulima wadogo wadogo katika bara la Afrika na katika Kenya pia kwa ujumla?
Fedha, hilo ni la kwanza, kwa sababu tukitembelea wakulima wenzetu unakuta mtu yuko na shamba ya tomato kama eka 5, unakuta yuko na capsicum kama eka 10, unakuta yuko na sukuma.
Mhm.
Lakini sasa unajiuliza, hata nikatamani kufanya tomato eka hizi ambazo wenzangu wanafanya, pesa itatoka wapi? Na huku kwetu jua ni muda mrefu, mvua uko kwa muda mchache.
Muda mchache. Aha.
Sasa hiyo ndio changamoto. Changamoto ni fedha, na nasikia kuna mashirika ambayo yanasaidia wakulima kwa njia ya rahisi, ambao interest yao ni ndogo, lakini hatujakutana nao.
Aha. Mhm.
Sasa inabidi unang'ang'ana wewe mwenyewe, kile kidogo uko nacho ndicho unafanya.
Ah.
Kama hii area yetu ya Wesa, unasikia hizo mashini zinanguruma huko, wale wanafanya vibarua ni wamama, na mama unajua afya yake yuko na changamoto nyingi.
Mm. Ndio. Mhm.
Yeye amejifungua, mwili umeisha, na bado yuko kwa timbo, ameandikwa pale kuanzia saa 1 mpaka saa 9, anainama akirokota mawe akiweka, inakuwa hali ngumu sana.
Mm.
Mimi yani zile changamoto tunazozipitia ni nyingi.
Mhm.
La kwanza ni hilo la fedha.
Mhm.
Jambo la pili kama ufadhili vile, ili ujiinue ufike mahali.
Mhm. Mhm. Aha. Okay. Na labda unakabiliana vipi na mabadiliko ya hali ya hewa? Unajua maeneo haya mara nyingine yanakuwa ukame mara labda unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba unahifadhi maji vizuri, unatumia maji kwa uchache vile inatakikana?
Ndio hii njia ya drip irrigation, kustore maji kwa tank, kutumia natural resources kutoa maji kwa nini.
Aha.
Ingekuwa napiga na generator, ingekuwa labda kila siku kila siku, lakini saa hii nilinunua sola na hiyo sola inanisaidia kuleta maji kwa nini.
Okay. Aha.
Sasa hiyo ndio njia ambayo tunakabiliana na ukame.
Mm.
Sasa hata ukija hapa kama January utakuja pata bado kuko green.
Okay. Una mwito gani kwa labda mkulima ambaye anakutazama pale, pia angetaka kuingia kilimo kama hiki, lakini labda anajaribu pia kuona ni kama haiwezekani, especially pia kwa wamama ambao labda wanaona mama hawezi. Una mwito gani kwa watu kama hao?
Mimi mwito ni kwamba mama anaweza. Mama anaweza kufanya kitu chochote, hasa ukulima. Hata hapa nilipo huwa ninawaambia wamama wengi kwamba tujaribu tulime, kwa sababu ukulima hautakuangusha. Mahali ambapo unaenda kungojea 400 umekaa kwa jua kwa muda wa masaa 9, unaweza pata the same amount of money ukiwa umelima kama mchicha, ukiwa umelima kama capsicum, ukilima kama tomato, hata kama ni kwa uchache, kama useme nalima miche 100.
Mhm.
Miche 100 ujiamuie kwamba mimi sitaziuza kwa soko, naenda kwa consumers direct. Sasa nikitoa ndoo moja kwa miche 100 naweza toa ndoo moja kwa siku. Hii ndoo moja kwa siku ukiuza tatu shilingi 20, uko na zaidi ya 1000. Si sawasawa na umeenda kushinda kwa jua upatiwe 500.
Okay. Yes. Yeah. Okay.
Hilo ni moja. La pili, wamama tujiamini. Tujiamini sisi wenyewe. Tuko na vyama. Ikifika mwisho wa mwaka wengi tunavunja. Unakuta mtu yuko na 20,000, 15,000. Mahali kama hapa 15,000 hizi drip lines unapata. Ukiamua kupanda mchicha hapa utapata hiyo pesa, itazaa mara nyingi. Kwa hivyo kufanya biashara ni kurisk. Urisk uanguke, hivyo hivyo jinsi unavyoanguka unapata a learning experience ya kusimama zaidi.
Oh.
Kwa hivyo yani wamama wanaweza kuwa anaweza, lakini hajapata yule mtu wa kumwambia vinawezekana.
Okay.
Sasa mimi kwa wamama wenzangu nawaambia tujaribu ukulima, na tuko na vyama, tuko na hizi mashirika tofauti tofauti za microfinances. Hata kama zitakufinyilia, wache kufinyilia mara ya kwanza, uchukue kama ka 30,000 ulime, alafu ulipe. Nini ikikuwa unalipa unalipa unalipa. Mimi nilikuwa nafikiria nia yangu, hata nilikuwa nimewaambia wale wamama wanaonifanyia vibarua, nikawaambia tuingie Imarika Sacco. Nimesikia huku hata ukachukua 50,000 wanakupatia, hata kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka miwili, 50,000 na ukulima tutalima, lakini watu hawawezi jua wasipojulishwa.
Oh. Ndio.
Mimi ni mama, niko tayari kuelimisha hata wamama wenzangu. Mtu akinikujia niko tayari, ama akinipigia simu niko tayari kumwelezea jinsi gani tutakavyosaidiana tufike mahali fulani.
Okay. Okay. Okay.
Kama hapa uliponiona nimefanya, hapa ni kwangu.
Ndio.
Kule ambako umekuona kuna capsicum kule, kule ni kwa mke mwenzangu, na yeye hata hakai hapa.
Yes.
Nilimwambia fanya hivi, ukifanya hata kama uko kazini, huku ukiuza per week ukipata 5000 sina kusukumia, nikikusukumia ile 5000 inakusaidia mahali.
Ndio. Mimi nita yeah. Okay.
Sasa uko na huku unaendelea na kule unaendelea.
Unaendelea.
Na huwa ninawaambia hata wale mawifi zangu, nawaambia njoo nyumbani, njoo tufanye kitu fulani. Usiende yani unafanya kazi labda kwa mahali umeandikwa shirika fulani, unachoka, huna peace of mind, huna hofu, huna nini, na umefika wakati wa kwamba ufanye kazi upumzike.
Yeah.
Ukitaka utakuja shambani, usipotaka kama umechoka, si unashinda the whole day nyumbani.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hivyo wamama tunaweza kufanya mambo makubwa tukipeana maarifa sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay. Aha. Na mwisho kabisa, uko na mwito gani labda kwa serikali ya kaunti? Je, mnahitaji vitu gani?
Kwa serikali ya kaunti, lile ambalo ningeomba na kama wangeweza kutufanyia, tuko na boreholes zimepandwa kila mahali, kila mahali. Kama wanaweza kutupatia kama pesa, labda mtu waeke kwa pump hapa, aweke wamama 10, limeni 1 acre wamama 10 wanaweza fanya mambo makubwa.
Okay.
1 acre wawe borehole ziko, hata yule dadangu yule ako na borehole pale kwake, anatamani alime, lakini pesa zake watoto wake wanasoma, yeye na yeye ni huko kung'ang'ana timboni.
Aha. Okay. Okay.
Angekuwa na kitu kama hii angefanya.
Okay.
Kwa hivyo, lakini jinsi ya kutoa maji kwa kisima, aweke kwa tank, aweke kwa drip, hana.
Ndio. Okay.
Na hiyo inaweza gharimu kama 150,000 kwa group moja.
Oh.
Sio, anaweza saidia, serikali inaweza saidia wamama wengi sana.
Asante. Ehe.
Tunaomba sana serikali, watu kama sisi watupatie njia za kuvalue add our product, value addition, hasa kwa tomato tufanyiwe value addition.
Ehe. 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 Value addition.
Otherwise hizi zingine hazina shida ya soko, soko iko, lakini saa hii basi tezo basi na hii ukija hapa it's a good variety, lakini ikifika kwa market inapata challenge.
Okay. Aha. Yes. Unapata ushindani.
Lakini ninapo value add nikaistore, si watu watanunua tu.
Yes. Asante, asante sana.
Hiyo ndio nini yangu.
Na bila shaka wahusika mmesikia yote, viongozi katika serikali za county, hata national government pia. Mama amesema kuhusu value addition, Ni muhimu sana katika mambo na kilimo. Asante sana mama, tunashukuru sana kwa muda wako, na bila shaka tutakuwa tunaweka namba yako pale kwa kipindi so that mtu ambaye labda angetaka kuja kununua hizi tomato, angetaka hata kupata ushauri kutoka kwako ili aweze kuwasiliana nawe moja kwa moja. Shukrani sana mama.
Haya, sawa.
Omverasho.
Haya.
What a very, very wonderful episode here at Wesa Village in Kilifi North. It was a very, very nice story when I talked to this farmer here, and you are following me closely. Such a very, very healthy tomato here coming out of this rural village here. It tells the story of how resilient this farmer has been, using very, very sustainable methods, like just using drip irrigation here, which is a very, very engaging and well planned program to ensure that no more water losses here. Just a very clear path to climate change mitigation. And of course, she has talked a lot about how women are important in this sector, how they can play their part in culture and FoodSecurity, of course. So guys, I think you have learned one or two things, the challenges that come up with such projects, and of course, the benefits are also there, getting cash for her daily endeavors, something very, very interesting. And it brings to the fore the efforts our women do in rural areas, just trying to find a path for progress through agriculture. This farm has been well planned, kale section, amaranthus, capsicum, tomato, brinjals, just getting a clear picture of how she has really worked on her farm to make sure that you get the produce very well and healthy. It's a nice story. I hope you have really enjoyed this episode, and you can't afford to miss me in our next episode. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, African Voice for Real Farming, Rural Enterprise, and of course, agriculture and FoodSecurity, coming to you from Wesa Village in Kilifi County.